Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko Jamarati, kumalizia Jamarati, lakini hatukuweza kukurubia kwa sababu imefungwa Mina hapa. Huu ni upande wa pili wa kuja Maka, na hii rangi ya yellow mnaoiona hapa yaitwa MASJIDUL BAY-AA, ndipo sehemu kulipatikana Bai'atul Aqaba ya kwanza na ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaiwa na watu wa Madina hapa mpaka wakakubaliana kwamba atoke Maka ende zake Madina, na watamnusuru kwa kila wanachonusuru, mali yao, wake zao, watoto wao. Na shetani siku kama hiyo ya alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya bai'a, alipiga kelele kama kuwajulisha watu kuna jambo laendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la ufarrighanna laka walau ba'da hinin, la atafarraghanna laka walau ba'da hinin, nitakukalia na mimi yani kuna siku na mimi maalumu nitakufanyia, nitakukalia wewe tu, nipambane na wewe hata baadaye kama si leo. Na yeye shetani akaonekana siku ya Fathi Makka yajitukulia mtanga akijitia kwenye kitu akisema maangamivu ni yangu mimi, haya ndio yaliyonifikia mimi, kwa kule kupiga kelele siku ile ya bai'a, kuona sasa Maka Uislamu waenea kila nyumba, kila mahala. Hapa ni mahala watu walimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbai yani ni kumvoti. Na mimi na wewe, kuna wengi watu ambao tuwavoti. Je, tuko tayari kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumvoti kwamba tutakuwa wa kweli, hatutosengenya, hatutogombana, hatutoteta, hatutokula dhulma, hatutokula rushwa, hatutokula mali ya watu, hatutodhulumu mayatima, hatutonyanyasana, hatutopinga dini. Je, tuko tayari kumvoti yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio bora wa kumvoti. Mwingine yoyote hastahiki kuvotiwa, anayestahiki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa ile voti walomvoti maswahaba kumvoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutakwambia ya Rabbi, na sisi tumejitolea kumvoti Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nubayi'uhu ala ma baya'a ashabahu fi hadhihi al-bay'a wa fi hadha al-aqaba. Na sisi twambai Mtume kwa yale walombai maswahaba walipombai Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi twamwambia nufdi biruh wa dam wal mal wal anfus, twamkomboa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali yetu na damu yetu na kila kitu chetu na roho zetu, na twamuomba Mwenyezi Mungu aitie hii voti yetu katika voti ile ya masahaba, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, watakaye kumbai Mtume ajua amembai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, twakuomba kwa siri ya ile bai'a uliyoichagua ifanyike hapa, ya Rabbi, sisi tulokuja tutakabalie hii ziara, na wale ambao hawajaja sehemu kama hini, Mwenyezi Mungu awainulie hatua waje kutembelea sehemu kama hini, atupe fi dunia hasana. Na huyu ndugu yangu ambaye kwamba yeye ni khabir katika masala ya historical ya Maka, zile sehemu ambazo zina athari na Mtume swalla sallam, Mwenyezi Mungu atampa kila la kheri. Nitawaandikia namba yake insha Allah, wale watakaokuja Maka, ikiwa wataka kutembezwa kuona zile historical, kupelekwa sehemu kadhaa na kadhaa na kadhaa, yeye yuko tayari, ni mtu kuweza kuwasiliana naye kabla akampangia. Tunaye huyu rafiki yetu wa Maka, tuna rafiki yetu wa Madina insha Allah taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Usisikitike kwamba hujaja, bal endelea kuomba Mungu kwamba hujaja, Mwenyezi Mungu akuinulie hatua uje. Na wewe uliokuja muombe Mwenyezi Mungu akutakabalie uje. Ni jukumu la wale wanaokuja huku kuwaombea ambao hawakuja, na ni jukumu wale ambao hawakuja kuwaombea watakabaliwe wale waliokwenda. Usiwe na kinyongo kwa kina fulani enda wao tu, la, mwambie ya Rabbi, kama ulivyompeleka unavyowapeleka wao, na mimi pia nipeleke. Na wewe unayekuja mwambie ya Rabbi, nakushukuru kunileta mimi, na ambao hawajaja ya Rabbi wainulie hatua. Ahsantu.